Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi nataka kucomment tu juu ya vile president ameongea kuhusu Uganda. Uganda between 1970s, 70s, 80s. Hakukuwa na Uganda. Huyu kijana ambaye ni mwanajeshi, ambaye ni kijana wa Museveni, amejaliwa tu hapa Dandora. Tunamjua sana. Kwa hivyo asisishe Kenya na asidharau Kenya, ashukuru Kenya na awachane na Kenya, na nitawachia hapo. Leo nataka kuongelea juu ya Kiambu County. Kutoka hapo nitakomenti kidogo kuhusu Ukambani, na hapo ndio naanza. Kama kuna county ambayo utendakazi wake ni mbaya kabisa ni ya Governor Kimani Wamatangi. Governor Kimani Wamatangi tulimchagua kwa sababu tulikuwa tumemchagua senator kwa miaka 10, tukafikiria ni mtendakazi, lakini tumekuja kugundua ya kwamba Kimani Wamatangi ni hovyo, ni mavi ya kuku.
Haya. Haya. Mimi si upoa.
Kimani Wamatangi wakati anatembea huku once ni Kiambu County, Kiambu Wamatangi akiwa na delegation yake, kitu ya maana anaona anapea weza pea watu wa Kiambu ni nguruwe moja, vifaranga vitatu na shilingi 200.
Naona wanakaa kwa plot.
Kimani Wamatangi, nataka kukwambia ya kuwa hakuna motivation yoyote unapea watu wa Githurai, wa nini, wa Kiambu, kwa sababu mimi naona hiyo 200 unapea vijana, after 30 minutes au vijana wanaenda kulewa pombe, na hiyo pesa umetumia ni calculate, nikaona ukizunguka hizo wadi zote unazunguka karibu 10 siku moja, umetumia over 5 million shillings. Saa hiyo unapeana nguruwe, saa hiyo unapeana vifaranga vitatu, unakuja hapa kulaunch kitu inaitangwa bursaries. Hizo bursaries ambazo launch last year mpaka wa leo, hizo bursaries hujawahi peana. Kuna wazazi hapa Kiambu watoto wao wamekaa nyumbani karibu miezi 6 kwa sababu ya kukosa bursary, lakini you have the guts ya kutumia 5 million kwa wadi 10 kupatia watu pesa waende wakakunywa pombe na wakavute bangi. Kimani Wamatangi, very soon, na mimi nilioko and I can testify to that. Hapa Ruiru, si far from Githurai, kwa siku moja tulilose watoto 8. One day hapo Thika, watoto wadogo wa kuzaliwa. Hapo Thika tulilose watoto 5 wa kuzaliwa. Huko Kiambu tulilose karibu watoto 7. Wote tukiangalia walikuwa kitu almost 30 children. Na every day, every day Kiambu County watoto wa kuzaliwa every day tuna lose over 10 children Kiambu yote, Kiambu County. Na unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale si midwives, kuna those specialists immediately after mtoto kuzaliwa ndio ako na that expertise ya kumake sure huyo mtoto amefanyiwa ile vitu zote anafanyiwa ndio aishi, lakini hakuna, kwa sababu hakuna pesa ya kulipa madaktari. Hii pesa yote umeweka kwa nyumba. Juzi ulionekana umeweka sijui ni milioni ngapi kwa nyumba na detectives, na hakuna kazi hiyo pesa inafanya. Sasa mimi sitakuita Kimani Wamatangi tena, nikiwa bunge la mwananchi ya Githurai 45. Ninakupea jina ingine, we ni Kimani wa Nguruwe, kwa sababu unaitwa Wamatangi. Kwa nini? Tangu uanze kuja huku particularly Githurai, sijaona nyumba yoyote umepeana tangi, hakuna hata moja. Na vile sasa tumeona hiyo ni tendency Ya kujifanyanga Kimani Wamatangi, wengine wanaitwa wa Matinga, wengine wanaitwa wa Mashukuru, au wengine wa Getheri, au wengine wa chapati. Hiyo majina mundereti, mtuambie majina yenu proper, kwa sababu mimi nimekupea jina yangu. Mimi nitakuwa na kuaddress as Kimani wa Nguruwe. Na ukumbuke we Kimani wa Nguruwe, Kiambu kuna Waislamu, si Wakristo peke yake, sababu Wakristo ndio wanakulanga nguruwe. Hawa Waislamu, wakati umebeba hizo nguruwe, wakati umebeba hizo 200 na wakati umebeba hiyo mavifaranga, Waislamu umewabebea nini? Sababu hutawapea nguruwe. Hiyo ni pointi moja unapaswa kufikiria na nijibu unapaswa kujibu, kwa sababu dakika zinaenda. Mimi nataka haya, iko ni kitu nimesahau. Kuna choo ilijengwa pale pale Githurai hapo karibu na lami. Hiyo choo ni public toilet, na ninasikia ya kwamba wewe mwenyewe Kimani Wamatangi ndio umepea Donna Kendi wa Mwiki Ward hiyo choo alipishe, na akilipisha anaweka pesa kwa mfuko yake, in other words kwa akaunti yake. Hiyo choo Kimani Wamatangi, explain properly na utuambie hiyo pesa ya hiyo choo, kwa sababu ni akaunti inaendanga na nani, na kama inaendanga na Donna Kendi umwambie arudishe, na kama si anaendanga naye utuambie hiyo pesa inaendanga kwa mfuko ya nani. Ukambani kesho tuko na Kalonzo, tuko na nani? Tuko na William Samoei Ruto ambaye ni President of the Republic of Kenya.
President. Very good.
Anaenda ku launch loans, electricity na nini, lakini Wakamba walimpea ile kitu ambaye atalaunch huko, na akamwambia ni dam, sikumbuki inaitwa what dam force, inaitwa something force. Na hiyo force aliambiwa itaisaidia Wakamba sana, kwa sababu Wakamba watapata electricity, Wakamba watapata maji ya kutumia ya irrigation, Wakamba watapata maji ya kunywa, Wakamba watagenerate income kutokana kwa hiyo damu. Lakini ukanakataa kulaunch hiyo, unaenda kuwatengenezea stadium, close stadium. Wakamba hawataki stadium, Wakamba wana barabara. Kwanza kabisa wapee maji. Ukiwapea maji watajisimamia, watajidumu kwa chakula, watajidumu kwa kila kitu, kwa sababu maji ndio everything. Na niambie Kalonzo Musyoka, sababu we ndiwe kingpin wa Ukambani. King wa Ukambani si Ngiro, king wa Ukambani si Mutua, we ndio kingpin na ndio naibu rais ambaye ni kingpin wa Mount Kenya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alienda akachoose Kalonzo Musyoka, akasema huyu ndiye anatosha mboga kupambana na William Ruto 2027. Watu wa Ukambani, nikimuongelea leo, nataka niwaambieni ya kwamba musiwe watu divided, muwe kitu kimoja. Pambaneni na hii dragon inaita William Ruto, pambaneni na huyu Hitler anaita William Ruto, na musikize Kalonzo na mukuja Mount Kenya, kwa sababu ni Mount Kenya tu ndio itawakomboa, hakuna ingine. Mkirudi kwa serikali mumepotea, mkirudi kwa Ruto mumepotea. Hiyo ndiyo ujumbe wangu kwa Kalonzo Musyoka, na inajua Kalonzo Musyoka, mkiwa na Rigathi Gachagua, mkiwa na Eugene Wamalwa, mkiwa na wengine ambao wako kwa coalition, hiyo kiti ikifika tarehe 8 2027 mwezi wa 8 tarehe 10, ambayo ndio ripoti itatangazwa mshindi ni nani, saa 2 asubuhi utakuwa, saa 6 utakuwa umechukua hiyo kiti. Asante sana.